Asubuhi njema kama huu ninasema Yesu ni Bwana, ameniokoa, amenitetea. Huyu Mungu ni wa ajabu. Sema Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu kwa sababu gani? Juzi tu sikuwa na jina. Juzi tu sikuwa hata natambulika. Lakini asubuhi njema kama huu, venye tu nilikiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana, leo hii niko na jina, leo hii niko na huduma, leo hii naweza simama kwa madhabahu, leo hii naweza hubiri, leo hii mtu anaweza kombolewa hata kwa ushuhuda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda peke yake inaweza ikakomboa mtu, na ni Mungu alikuwa anataka hivyo. Ndio maana ameniweka hapa asubuhi ya leo ili niwanenee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha sana. Huyu Mungu ni wa ajabu. Mungu anaweza akakutoa matopeni na akakuketisha na wafalme. Hakuna nguvu kama yake. Hakuna nguvu kama ya Mungu. Kama ingekuwa mkono wa binadamu yenye ingeniokoa, ama tuseme ni roho ya mwanadamu angeniokoa, hata angeniruhusu nisimame mbele ya umati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mkono wa Bwana. Ninapenda sana huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja nyumba ya Bwana, hautarudi venye ulikuja. Utabarikiwa, utainuliwa. Kama ulikuwa unataka uponyaji, pokea uponyaji wako. Hata kabla daktari hajakuombea, pokea uponyaji wako. Kutana na mahitaji wako. Kutana na mahitaji zako. Ukiwa umeketi hapo kwa kiti, Mungu akutendee. Ukiwa umeketi hapo kwa kiti, Mungu akuhudumie. Ukiwa umeketi hapo kwa kiti, Mungu akuinue. Ukiwa umeketi hapo kwa kiti, Mungu akubariki. Kutana na hitaji la moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Ni Mungu jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Mchana kama huu tunasema ya kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale hawanijui, naitwa Pastor Irene Cheptoo. Si hiyo ni Mungu? Juzi walikuwa wananiita mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie ushuhuda moja. Kabla sijakuja kuokoka, nilikuwa matembezini zangu ninatembea. Kulikuwa na majamaa, alikuwa about 4 people wamesimama. Nimepita, mmoja wao hakuwa ananijua. Akawauliza wengine, ai, huyu mrembo ni wa wapi? Huyu msichana, hata kusema mrembo, huyu msichana ni wa wapi? Mmoja wao akasema, mimi jamaa ya ndani wa Franklin, yani hujui huyu mlevi wa Franklin? Hiyo ndio jina nilikuwa nimebandikwa. Hiyo ndio jina walikuwa wameniita. Lakini Mungu ni nani? Asubuhi ya leo, mchana wa leo, ninasimama hapa nikiwa na jina ya heshima. Sikuwa na jina ya heshima, lakini mchana wa leo ninaitwa mtumishi, ninaitwa pastor, ninasimama, ninahubiri, watu wanasikiza, roho zinaponywa, magonjwa yanatoroka, watu wanaokoka kwa sababu ya huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni wa ajabu. Hata penye umekaa hapo, Mungu amekuona, alikutoa nyumbani kukiwa na sababu, atakuinua. Penye umekaa hapo, atakubariki. Watoto wako watasoma. Umelia kila siku ukisema watasoma na nini? Mungu wa kutumana, Mungu wa kutumana, pokea. Bwana Yesu asifiwe. Mumejiuliza, Mungu, mtoto wangu amepita. Mungu ndio huyu mtoto, nilimwambia mtoto ajitahidi. Acha niwape ushuhuda. Napenda kutoa ushuhuda kupitia mimi. Mimi msichana wangu namba 2 anamaliza, ana graduate this year.
Alikuwa na B minus, alikuwa anaongoza kwa hiyo shule. Akajaza fomu za university. Akakubaliwa aende Moi Eldoret. Sina pesa, sina kitu. Msichana alikuwa analia, anapiga simu, mama, simu liniambia nijitahidi. Mama, nimejitahidi, ndio huyu mimi nimepita, sioni hata nikienda university. Mama yangu ni mtu wa kuomba, akamwambia utaenda na utaenda. Mungu wa kutumana alitumana, kukapatikana na sponsor. Msichana yangu akasponsoriwa, she is sponsored. Sasa anaenda kumaliza. Mungu wa kutumana, aliyetumana kwa msichana wangu atatumana kwa watoto wako, atatumana kwa familia yako. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, pokea Mungu wa kutumana, shikilia Mungu wa kutumana katika jina la Yesu Kristo. Kama wangu walisoma, wako watasoma. Kama wangu walipita, wako watapita. Nasimama kwa hii madhabahu nikisema ya kwamba wako watapita katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa kutumana, mtoto atafukuzwa. Tusema hata kama atafukuzwa, hatamaliza siku mbili nyumbani. Sema hawezi maliza siku mbili, hawezi maliza siku mbili kabla atarudi shule. Atarudi hata kama hakuna fees, Mungu atatangulia kwa principal. Msichana atafika shule, kijana atafika shule, apate wa principal akisema fees imelipwa, hata kama hujui nani amelipwa, italipwa na mtoto wako atasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni wa ajabu. Nikisimama hapa ni kama ndoto. It's just like a dream comes true. Yaani kama ndoto. Na Mungu anainua wanyonge, ajionyeshe kwa hao wanyonge katika jina la Yesu Kristo. Wale wamedharauliwa sana, Mungu ndiye anaingilia hapo. Nilihubiri jana usiku, kuna Penina, Penina wa madharau. Huyo Penina tunamwangusha leo. Penina wa madharau tunamwangusha leo. Sema tunamwangusha. Penina wa maisha yangu mimi ninamwangusha leo. Angusha Penina wa maisha yako, mwenye anachochea, anakuja na madharau, anakula kupitia chini, kama ule panya anakula chini, unaangalia mimea tu imekufa. Huyo Penina wa maisha yako ipate kukufa leo, tunaiangusha leo. Anga ya Penina tunalikamata, anga ya Penina tunailipua, anga ya Penina tunaiangusha. Amen kanisa. Huyu Mungu ni wa ajabu. Mungu akisema amesema, na Mungu akifungua amefungua, hakuna atakayefunga. Daddy ametufungulia leo maisha yetu. Mimi nimechukua yangu venye walikuwa wameweka, hata kama ilikuwa chini ya bahari, kupitia hiyo kivuli Daddy nimefungua maisha yangu. Kupitia hiyo kivuli Daddy nimefungua madada zangu. Kupitia hiyo kivuli Daddy nimewafungua mandugu zangu waliofungiwa ulevi. Nilikuwa mmoja wao. Kama nilitolewa, mandugu zangu watatolewa. Kama nilikombolewa, mandugu zangu watakombolewa kupitia hiyo kivuli katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema neno itakayokuja itaniponya, itanibariki, itaniinua. Neno hiyo, neno ni yangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda moja kwa moja kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kusikia Mtu aliponywa ukoma kwa katika kitabu cha Luka chapter 5 verse 12 and 13. Huyu mtu alikuwa na ukoma. Yesu alikuwa anapita, akamwambia Yesu, ukipenda uniponye. Yesu akamwambia, nimependa, takasika. Kole Yesu karacham tililitun. Yesu amesema leo hii nimependa, inuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Tusomee dadangu,
Neno la Mungu inasema, ikawa alipokuwa katika mmojawapo wa mji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma, naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akanyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka.
na Mungu abariki andiko lake. Hapa kuna mtu alikuwa na ugonjwa ya ukoma. Huyu mtu alikuwa ameteseka sana kwa maisha yake kwa sababu ya hizo vidonda. Alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwambia Yesu, ukipenda uniponye. Na Yesu akamjibu, nimependa, takasika. Hii neno inanifurahisha kwa sababu tunapoenda kuomba tunamwambia Mungu ututendee, ututendee. Nataka leo tuanze kumwambia Yesu, Yesu ukipenda, Yesu ukipenda, inua watoto wangu. Yesu ukipenda, nibariki na kazi nzuri. Yesu ukipenda, bariki wazazi wangu. Na Yesu atapinduka na atasema nimependa, barikiwa. Amen. Tunapomwita Yesu kwa roho moja, kama tumetubu. Unajua sisi tunapotembea katika hii dunia, the only perfect person is Jesus. We are not perfect. Tunatenda dhambi. Kuna dhambi yenye tunatenda kwa kujua na kuna dhambi yenye tunatenda kwa kutojua. So saa ile unataka kwenda mbele ya Mungu, anza kujitakasa kwanza. Mwambie Mungu, nisamehe. Nisamehe hata mawazo nimefikiria mabaya. Nisamehe hata yenye nimenena yenye haikukupendeza. Yesu, hata hizi miguu zangu zimenipeleka pahali pabaya. Usinitakazie hizi miguu. Alafu unapoomba Yesu, unamwambia Yesu, ukipenda Yesu, nipe mume mwema. Ukipenda Yesu, bariki watoto wangu. Ukipenda Yesu, bariki mume wangu. Ukipenda Yesu, bariki kazi ya mikono yangu. Na Yesu atapinduka na atasema, nimependa, nimependa, barikiwa, inuliwa katika jina la Yesu Kristo. Tutainuliwa zote katika jina la Yesu Kristo. Kanisa itainuliwa, kanisa itapanuka, kanisa tutakuwa na mega church. Shetani apende asipende. Dadi Yesu amesema amependa. Dadi Yesu amesema amependa. Yesu amesema amependa. Pokea mega church katika jina la Yesu Kristo. Pokea mega church. Yesu amependa. Mega church ipatikane CHEPSEON. Yesu amepinduka. Amesema mega church ipatikane CHEPSEON na si kanisa lingine, ni JRCC for Jesus.
Yesu akipenda amependa. Yesu amesema amependa. Amesikia kilio cha roho zetu. Amesikia yale yote tumemwambia. Yesu amependa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yale yote ambayo umeombea familia yako, umeombea watoto wako, umeombea kazi ya mikono yako, umeombea mume wako, umeombea amani kwa nyumba yako. Unapata hakuna kusikilizana. Mama, kuna mtoto aongei na yeye. Baba, kuna mtoto aongei na yeye. Mtoto anasema mama anamdharau. Napata kijana anasema huyu mzee anitaki. Leo hii Yesu amesema ameshuka. Leo hii Yesu amesema amependa. Amependa kukupa amani kwa hiyo nyumba. Mtaanza kusikizana na mume wako. Mtaanza kusikizana na watoto wako. Utaanza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Yale yote shetani ameichukua, ametunyang'anya. Shetani kazi yake ni kukuja, kuiba, kuharibu na kuua. Bwana Yesu asifiwe. Acha nitumie mfano yangu. Mimi niliokoka na nikarudi nyuma. Shetani akakuja akaniiba, akaniharibu. Alikuwa amepakisha tu kuniua. Yale yote shetani ameiba, alikuwa amepakisha tu kuniua, nikanyakuliwa na maombi katika jina la Yesu Kristo. Nafikiria sikuwa hata na muda wa haingefika hata miezi 4. Juu wakati nilikuwa nyumbani kabla sijakuja kuokoka, nilikuwa naenda kukunywa, nikikuja kulala nasikia yani roho inapita pole pole, hata sina nguvu, inapita tu pole pole, ni ile ya ni kama inaenda slow motion. Ndio nikakuja kuokoka. So shetani alikuwa ameniiba, akaniharibu, alikuwa on the process wa kuniua. Kabla hajaniua nikanyakuliwa kwa maombi. Leo hii tunasema yale yote shetani ameiba kwa familia yako, ameiba, ameharibu. Kama ni watoto, ameharibu kwa ulevi. Leo hii hao watoto tunawanyakua kabla hawajaua hao watoto, tunanyakua katika hiyo ulevi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yale yote shetani ameiba itatapikwa leo. Yale miaka nzige amekula mtarejeshewa. Kama nilirejeshewa, mbona usirejeshewe? Katika jina la Yesu Kristo mtarejeshewa mara 7. Amen. Tuamini ya kwamba tutarejeshewa katika jina la Yesu Kristo. Baraka za watoto wetu zitarudi. Mtoto anasoma, anapata degree, anakuja kukaa nyumbani. Ulisomesha mtoto akuje afanye kazi akusaidie. Tunatangaza watoto wetu ambao wamemaliza vyuo, wenye wako na degree, tunafungua milango ya kazi katika jina la Yesu Kristo. Milango ya kazi inafunguliwa. Yesu amesema amependa. Yesu amesema amependa. Amependa kufungua hiyo milango ya kazi katika jina la Yesu Kristo. Hauna kazi, uko tu nyumbani, unakaa tu, uko na bills ya kulipa, watoto wanakuangalia, unamwambia Mungu nifanye nini? Yesu amesema amependa. Hata kama utaanza kazi kidogo, hata kama ni ya kuuza nyanya hapo nje, Mungu atabariki hiyo kazi na atakuinua na hiyo kazi kidogo katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, hawezi akatuachilia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni wa ajabu.